Sema a matter of time ni swala la muda tu, na muda huu hapa nipo na Smaina tumepiga story na wadau mbalimbali ambao wamehudhuria katika uzinduzi huu wa album ya A Matter of Time ambayo ni ya msanii Kentro, na muda huu sasa hivi nipo na msanii pia wa Dodoma, naye anafanya mziki, anaitwa Smaina. Smaina, mambo vipi?
Poa, ni aje?
I say safi kabisa, karibu Njaro TV.
Asante, nashukuru, nimefurahi kuwaona.
Okay, na mimi nashukuru pia, na sisi tumefurahi pia kukuona.
Asante.
Na jambo ambalo lipo mbele yetu leo ni A Matter of Time album. Unajisikiaje kuwa sehemu ya watu ambao wamekuja katika uzinduzi huu wa albamu hii?
Cha kwanza nashukuru sana kwamba nipo kwenye uzinduzi, lakini sio nipo kwenye uzinduzi tu, lakini pia kwenye tracklist ukiangalia za albamu hii na mimi nipo kwenye wimbo mmoja ambaye kanishirikisha Kentro, unaitwa Furaha, na ni goma kubwa ambalo tunatarajia litaenda kuleta mapinduzi inshallah. Kwa hiyo najisikia faraja na ndio maana nimeweza kusafiri leo, nimekuja kumuunga mkono mshikaji wangu.
Okay. Wewe ni miongoni mwa watu ambao pia umezindua album katika mwezi huu wa Mei kama sijakosea.
Yani ni wiki iliyopita tu.
Ehe, albamu ya Footprint.
Ya.
Katika ngoma ambazo umefanya kwenye albamu yako, na wewe pia uliweza kumshirikisha labda Kentro?
Kuna ngoma ambayo nimefanya na Kentro inaitwa Kupata Majaliwa, lakini sio Kentro tu. Nilifanya album lakini nilikuwa naangalia pia vipaji kutoka nyumbani. Yupo Kentro, yupo kijana fulani dogo mmoja yupo Kondoa anaitwa Raki. Kaua sana humo ndani, wameua sana yeye pamoja na Kentro. Kuna ngoma yangu inaitwa Kupata Majaliwa. So niliamua kuwashirikisha kwa sababu mimi natamani nipambanie sana ile album. Lakini wakati mimi napiga hatua, natamani pia nipige hatua na ndugu zangu, nipige hatua na vijana wenzangu. Kwa hiyo niliwaeka makusudi ili nikiwa naenda na wenyewe wafanyaje, tuende pamoja. So nimewashirikisha na wenyewe. Yeah.
Okay. Kentro ni mtu wako wa karibu.
Sana sana.
Ukiambiwa mzungumzie Kentro, Kentro ni mtu wa aina gani?
Cha kwanza kinachonivutia kwa Kentro, Kentro ni tofauti na wasanii wengi ambao nimeshawahi kukutana nao. Mimi nimekutana nao wengi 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 sana kwa sababu cha kwanza ni mtu ambaye ana respect. Ni mtu ambaye ana heshima. Unajua kuna ile mtu ana heshima alafu anakuwa hataki kufanya kila kitu yeye, anapenda kushirikisha watu. Yani anaamini yeye bado anahitaji kukua, na kwenye kuhitaji kukua siku zote lazima ushirikishe watu, lazima uwasikilize watu. Kwa hiyo kitu ambacho kinanivutia siku zote kwa Kentro ni hicho, ana nidhamu kubwa. Yani ana nidhamu kubwa. Ukimwangalia unaweza ukamwona kama mtu fulani bwege hivi, lakini ile ni nidhamu, sio bwege. Ni mtu ambaye anaona mbali, lakini ameamua kuficha kile ambacho anacho kikubwa, ila ajifanye yupo chini, lakini mwisho wa siku anavuna vingi. Kilichonisogeza kwa Kentro ni nidhamu. Lakini pili, talent yake, ana kipaji kikubwa. Kwenye album leo mtasikiliza zile ngoma pale. Ana kipaji kikubwa sana, anapiga afropop zile ambazo tunazisikia huko wakubwa anazifanya, anafanya Kentro. Lakini tumpe sikio, tumpe muda ili kesho na kesho kutwa tuwe na mwakilishi mmoja wapo ambaye atafanya afropop kubwa duniani kabisa. Yeah.
Kwa huu muitikio wa leo hapa katika Lekima Lounge, katika uzinduzi huu wa album ya Kentro, unahisi kwamba Dodoma kimziki tunasogea mbele au bado tunasuasua au tupo nyuma sana?
Mimi naamini tunasogea kwa sababu kwa watu ambao nimewaona wapo ndani, watu ambao nawaona wapo nje, ina maana hii taarifa imewafikia. Alafu kumbuka saa hizi ni usiku. Yaani mtu akiacha usingizi wake akaja kushiriki kwenye jambo kama hili, acha kuingia ndani, hata akisimama hapa nje bado kashiriki bro. Kwa hiyo mimi naona kama sasa hivi mziki unarudi tena kwenye chat. Kuna kipindi kaka zetu kina Moni, kina 16 waliupandisha mziki, alafu wenyewe wakaenda juu zaidi. Sasa hapa katikati tukakosa vijana ambao wanaweza tena kufanyaje? Kuupandisha. Lakini rasmi tumerudi kuupandisha. Mimi nimeachia album, Kentro kaachia album ya kwangu, ukumbi ulijaa, naona na Kentro naye kafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo mziki wetu unakuwa.
Okay, umezungumzia kwamba kuna wasanii kama wakina Moni wameenda. Kwa Dodoma tukizungumzia wasanii ambao wameenda sana, ambako wamekuwa kwenye A-list, naweza nikamtaja Moni Central Zone wa Ben Pol, si ndio? Lakini sio wengi sana kivile. Kama nitakuwa nimekosea utaniambia. Sio wengi sana kivile. Wewe unafikiri kwa nini?
Yani kuna kasumba moja hivi Dodoma. Nahisi watu hawajiamini. Yaani mimi huwaga siamini kama kuna mtu anabaniwa. Siamini kama kuna mtu anabaniwa, ila asilimia kubwa ya wasanii hawajiamini. So wewe angalia hili jambo alilolifanya Kentro, ni jambo la kujiamini. Kumbuka la gharama.
Unafanya hujui utaingiza nini, lakini jambo linahitaji gharama. Kila kitu unachokifanya ni gharama. Kule ni kujiamini. Sasa wasanii wengi hawajiamini kufanya vitu kama hivi. Ukifanya vitu kama hivi vinakupa watu kwenye sanaa. Kila siku ukiwa unaongeza watu 10, 20, 30 ndo unakuwa bro. Lakini ukiwa uongezi, unao watu wako wale wale washikaji mnapiga story mtaani, hatuwezi kukua. Kwa hiyo mimi ninachoona ambacho kinafanya tusikue kwa haraka, uthubutu tunakosa. Uthubutu wasanii tunakosa kwa sababu msanii ukionyesha uthubutu, leo hii ukiangalia kwenye bango la Kentro kuna wadhamini hapa. Hawa usizanie walikuja tu wenyewe. Kwa nini wasiende kwa watu wengine? Kawatafuta. Kwa hiyo ni uthubutu. Ukifanya uthubutu utasogea. Kwa hiyo game inashuka kwa sababu ya uthubutu. Basi.
Okay.
Yeah.
Unafikiri kwamba katika hii industry yetu ya mziki, unafikiri kwamba ma DJ wa Dodoma wanasupport mziki ipasavyo wa Dodoma?
Nimekuwa nikisikia wanalalamikiwa, lakini mimi nabaki pale pale. Fanya kazi nzuri, thubutu, pambania, ngoma zitachezwa bro. Haina haja ya kumlaumu DJ yoyote. DJ yupo kazini kwako na wewe msanii upo kazini kwako. Hakuna mtu eti utapanda shamba lako aje akuvunia wakati na yeye ana shamba lake. Fanya kitu kizuri, akipende, akiingize kwenye playlist yake. Hivyo.
Okay.
Mimi sijawahi kumlaumu presenter wala DJ hata siku moja.
Okay.
Yeah.
Turudi kwenye biashara yako ukiwa kama CEO wa Usandawe Festival. Vipi Usandawe Festival inaendeleaje?
Usandawe Festival inaendelea vizuri na mwaka huu siku ya 8/8 mwezi wa 8 tarehe 8 tunafanya tena. Tunaenda mwaka wa 5 wa Usandawe Festival. Inshallah nategemea kuwa na wasanii wengi wa Dodoma safari hii. Yaani nakuaga na wasanii wa Dodoma, lakini nataka ni change, niongeze na wengine. Yaani tuwe na wasanii wengi, lakini pia tupate hata na list kule katika wale top 5 wa wasanii wakubwa, tumpate hata mmoja. Akija kufanya show pale tutapata kitu kutoka kwake, lakini na yeye atagundua vitu ambavyo vipo kwenye sanaa ya Dodoma. Usandawe Festival ipo na inaendelea vizuri, inshallah tawakaribisha na nyie mshiriki pia.
Okay. Usandawe Festival ya msimu uliopita ilifanikiwa kwa asilimia ngapi ambazo wewe ulikuwa labda umepanga ama kulikuwa kuna changamoto?
Ilifanikiwa kwa asilimia nyingi sana, lakini changamoto huwezi kuzikosa mpaka unaingia kaburini. Ukitaka usipate changamoto usifanye chochote. Lala ndani tu bro. Tena hata ndani unaweza kukutana na kunguni au mbu, bado ni changamoto zile. Kwa hiyo changamoto zipo tu, ukiwa hai wewe utakutana na changamoto. Changamoto zipo. Changamoto nakutana nazo. Changamoto mojawapo kubwa, nimekuwa nikipambana sana na wanasiasa. Wanaamini kile ninachokifanya nakifanya kujijenga mimi nije kuwa mgombea, lakini sipo huko. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo mimi kwangu ni za kawaida na zinanikuza. Mpaka leo hii najiamini kwenda kufanya tamasha, natoka na Costa 3 Dar es Salaam mpaka naenda nazo kijijini. Basi nimeshakuwa na najiamini pia. Kwa hiyo changamoto ni sehemu ya maisha yangu mimi.
Okay, kwa hiyo watu wategemee nini katika season inayofuata ya Usandawe Festival?
Ni season ya kipekee. Kwanza tunaenda kutangaza utalii wa Dodoma, tunaenda kutangaza vitu vingi ambavyo vinapatikana Dodoma. Tutaenda kukutana na wasanii wakubwa, tutaenda kukutana na ma DJ wakubwa, presenter, lakini kila mtu ambaye anahusika na tasnia atakuwepo pale Usandawe kwenye Usandawe Festival. Kwa hiyo watu wategemee mambo mazuri tu inshallah.
Kwa ambao hawajui Usandawe Festival ni nini, inajihusisha na nini, labda ungeweza kuwa brief kuhusiana na Usandawe Festival ni nini?
Usandawe Festival ni tamasha la utalii wa kiutamaduni. Tunafanya utalii wa kiutamaduni kwamba tunatamani siku moja na sisi tuwe na engo kubwa kama ilivyo Sauti za Busara. Sauti za Busara wanaifanya ile kwa ajili ya kuvuta watalii kutoka nje kuja kuitangaza Zanzibar. Lakini mimi nataka pia niitangaze Dodoma kutoka kwa watu kutoka mataifa mbalimbali waje kuitangaza Dodoma kwa kuja kwenye tamasha la Usandawe Festival. Ndio maana nimelifanya lile ni tamasha la utalii wa kiutamaduni. Huwezi kunikuta mimi natafuta wadhamini wa mitandao, wadhamini sijui wa benki wa nini. Huwezi kunikuta kwa sababu utamtafuta mdhamini wa mitandao wa benki kesho na kesho kutwa atakwambia vaeni t-shirt zangu. Utamaduni utakuwepo hapo? Na ndio maana tunakomaa kwa shida, lakini ili mradi sisi tutangaze utamaduni wa kanda ya kati. Then kesho na kesho kutwa na sisi tuwe na tamasha kubwa kama Sauti za Busara, tupate watalii wengi waje kuwekeza huku kwetu.
Lakini wadhamini hao wakija kusipokuwa na hiyo condition ya kuvaa na nilio ya kuvaa jezi ambazo au t-shirt zao au sare zao, wanapokelewa?
Wanakaribishwa kuja kufanya biashara kwa sababu ni uwanda mpana wa kufanya biashara. Ukija kwenye ile tamasha utapata nafasi ya kufanya biashara, utapata tamasha ya kujitangaza biashara yako zaidi. Kuna jamii zipo vijijini huko hazijui maana hata ya mitandao, hawajui vitu vingi sana. Kwa hiyo utapata nafasi ya kukutana na watu ambao hawajui kile ambacho mnakifanya nyie. Ya, tunawakaribisha. Tunawakaribisha.
Okay, sawa sawa.
Mimi nashukuru sana kwa muda wako Smaina.
Asante sana.
Labda una lingine la kuweza kuambia labda mashabiki zako na nini?
Mimi kubwa ambalo naweza kuambia siku ya leo, nimezindua albamu yangu ina nyimbo ya 12 inaitwa Footprint, ina maana ni alama za miguu, maisha yangu nilipopitia, hustle nilizozipitia. Katika albamu yangu kuna wimbo nimemshirikisha Hamadai wa The Mafik unaitwa Mayowe, kuna wimbo nimemshirikisha Seneta Kilaka unaitwa Pombe, kuna wimbo unaitwa Siwezi nimemshirikisha Mfalme Ninja, lakini kuna wimbo unaitwa Kupata Majaliwa ambao nimeufanya na Kentro pamoja na Raki. Ila kuna wimbo ambao unaitwa Wanangu ambao nimefanya na Jitu Jeusi, ni mtoto wa hapa pa Dodoma maili 2, lakini yeye amejiekesha sasa hivi sana sana kwenye comedy. So lakini kwa kuwa alikuwa alianzia kwenye muziki, nimemshirikisha na Kaua sana humo ndani. Yeah.
Okay, kwa mitandao ya kijamii labda ili watu waweze kukufuatilia humo, unatumia mitandao gani?
Mimi kote naitwa Smaina Vida, TikTok, Instagram na YouTube. Smaina Vida, yani unaunganisha uachi nafasi. Smaina Vida ya Kiswahili kabisa.
Okay.
Yeah.
Mimi nashukuru sana kwa muda wako Smaina.
Asante sana.
Karibu sana Njaro TV.
Asante sana.